Mkajivuruga. Twendeni na mheshimiwa diwani watu huyu hapa. Mimi mkinichagua mimi, nipeni na huyu bwana, mtaona atakayoendelea hapa. Hata wakati nikiwa niko upande wa pili, changamoto za hapa nilikuwa naongea na diwani. Hata tatizo la mawasiliano nilikuwa naongea na mheshimiwa Kulwa. Anapiga simu, mheshimiwa, kuna changamoto ya mawasiliano kweli kweli, nisaidie. Na ili ujue kweli nilimsaidia, mheshimiwa mwenyekiti, naomba wasikilize watu wenyewe wa Itetemia. Hebu DJ wasikilizishe kidogo. Kaka ndugu yangu Bashir.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Tabora mjini kwenye kata za pembezoni hakuna mawasiliano, ikiwepo kata ya Itetemia, Ntalikwa, Kalunde, Kabila na kata nyingine zilizoko pembezoni. Nini mkakati wa serikali kuhakikisha kata hizi zinapata mawasiliano kama ambavyo watu wengine wanapata?
Mheshimiwa Naibu Waziri, swali.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze Mheshimiwa Hawa Mwaifunga kwa ufuatiliaji wako mzuri. Hili swali ulishawahi kuniuliza, nilichukua hatua, nilifika mimi mwenyewe Tabora, nilikwenda kuwasiliana, tulikutana na watoa huduma pale, tayari tumempa kazi mtoa huduma wa Airtel, anajenga mnara, lakini vile vile watoa huduma wengine niliacha maagizo ili hii kata Itetemia tayari eneo lilishapatikana na kazi zilishaanza. Kwa hiyo ni swala tu la muda, kazi zimeanza. Ni kutoe hofu watu wa Itetemia na maeneo yote uliyoyataja Mheshimiwa Hawa wanakwenda kufikiwa na huduma ya uhakika.
CCM oye! Amesema hapa ndugu yangu Felista Njau. Amesema hivi, huyu dada ni king'ang'anizi. Na ni ukweli ndugu zangu, mimi mule ndani ni king'ang'a. Si mmemsikia waziri anaposema? Alikuja baada ya Kulwa kuniambia bado changamoto ya mawasiliano ipo. Nikasema serikali, bado watu wa Itetemia wanalalamikia mawasiliano. Ina maana bado kuna shida. Wameleta minara mingapi sasa? Bado miwili. Na hiyo inakwenda kukamilika kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na nimesema hapa, sisi hatuongei maneno matupu. Tunaongea kwa sababu tuna ilani inayotuongoza. Huu ndio mwongozo wetu. Huu ni kama msahafu ama Biblia. Biblia ni cha dini, msahafu ni wa dini, lakini hii ndio inayotuongoza na ni mkataba baina ya sisi na serikali. Au sio ndugu zangu? Na niwaambie jambo lingine ambalo wengi hawalijui. Ndani ya bunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, unapoingia ndani ya bunge, mkoba unaopewa ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoba unaopewa ambao unakuwa na vifaa vya kazi za bunge, ndani yake kuna ilani ya Chama cha Mapinduzi. Uwe CCM, uwe Chadema, uwe ACT, uwe chama chochote unachokijua wewe, ilani ya Chama cha Mapinduzi utatembea nayo. Na utatembea nayo kwa sababu gani? Utatembea nayo kwa sababu CCM ndiyo inayoongoza nchi. Huwezi kuwa na ilani yako kaenda nayo bungeni eti mimi ni wa chama fulani, kwa hiyo ilani yangu mimi ni hii hapa, nilisema haya. Tafuta serikali yako. Kwa hiyo ndugu zangu, hata mnapotuona hapa, tumesema tumekuja upande wa pili, tumeona tunajichelewesha tu. Hakuna jambo lolote la maana, amesema ndugu yangu hapa.